Dodoma, hesabu yangu inaniambia tarehe 8 tulikuwa na wagonjwa 26 wamelazwa 26, na katika hao 22 wako kwenye mitungi ya oksijeni. Sasa kama sio ndugu yako, sio shangazi yako, wewe una nafasi gani kumsababishia yule, na una nafasi gani kumlinda mwingine? Na wewe unachukua tahadhari gani kujilinda ili kesho usiwe wewe? Maana wimbi la kwanza ulipona, la pili ulipona, la tatu huwezi jua. Maana hata huyu mdudu naye anabadilika nguvu, kibiolojia anabadilika. Kwa hiyo isiwe garantii kwamba mambo yanaweza kaendelea hivyo hivyo tu, kwa sababu yule anayeumwa alimkosea Mungu sana, wewe unapendwa sana na Mungu, sio? Si tunashauri, bado hatulazimishi, hatutaki shughuli za kiuchumi ziharibike, tunataka ziendelee, tujenge taifa letu, lakini basi muelewe, ukifuata mkumbo wa wasioelewa, atakayeondoka na kutangulia mbele ya haki ni wewe. Alisema leo mkuu wa mkoa, serikali itasimama milele, ipo, makanisa yatakuwepo milele, misikiti itakuwepo, utaondoka wewe, bado hauna dawa. Chanjo ndio zinatengenezwa, na mlishasikia kamati ya Mheshimiwa Rais ilisemaje kuhusu chanjo. Tutafika huko, sitaki kuongelea sana, tutafika huko, watu watachanjwa wanaotaka kwa hiari, lakini sasa hivi unachukua hatua gani kujizuia? Kwa hiyo sisi tumekuja kuleta hii elimu nikiwa nasema kwamba Tanzania wagonjwa wapo, hao nimewataja wa Dodoma mpaka tarehe 8, lakini Tanzania nzima walikuwepo 408 tarehe 8 katika mikoa na halmashauri mbalimbali za kwetu. Mwenye wawili haya, mwenye watatu haya, mwenye 10 haya, alimradi wapo. Na kati ya hao 284 hawa walikuwa kwenye oxygen, ni karibu robo tatu. Kwa hiyo ugonjwa huu upo, lakini na wengine wameshakuwa wamethibitishwa na vimelea, wameshatoka kwenye kuatilia mashaka. Kwa hiyo anachoweza kusema kwamba kama tunasema wagonjwa tuliokuwa nao kwenye vituo vyetu vyote tarehe 8 408 Tanzania nzima, hao ni tunaowajua, wanaojiuguza majumbani hatujui. Hivyo hii maana yake nini? Hakuna sababu ya kuficha ficha. Ugonjwa duniani upo, na Tanzania upo, na Kenya upo, na Uganda upo, na dunia yote.